Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Fantana. Fantana bwana ameweza kuposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram, picha moja makini sana, ametulia, amewaka, amewakika, moja kati ya mrembo ambaye watu wengi wanamsifia kwamba bwana amenyoka, yani si mtu ambaye Diamond Platnumz kakosea. Kuna watu ambao wanasema kwamba Fantana ni mbaya, lakini pia kuna watu ambao wanakubali kwamba Fantana ni mzuri, wale ambao wanapenda mashape, wale ambao ni watu fulani wa nyama nyama nyingi, unajua zile wanawake wanapenda wanawake wenye nyama nyama nyingi. Kwa hiyo Fantana wanamuona ni kisu kimoja cha hatari, lakini kuna watu ambao pia wengine ni mashabiki tu wa upande mwingine, upande wa Zari Boss Lady na upande mwingine wa Tanasha na nini na Zuchu, wanamuona Fantana ni mwanamke fulani mbaya tu asiyekuwa na mvuto aina yoyote ile. Sasa Fantana bwana akaweza kuposti hapa picha katika mwonekano mzuri, amependeza kwelikweli. Amependeza, amewaka katika kingo chake cha hatari hapo, unaona safi kabisa. Alafu hapa tu akaja akasema kwamba big fund, na tunafahamu kwamba akaweka emoji hapa ya taji. Tunafahamu wabongo walivyo wengi kwenye page yake, tunafahamu wabongo walivyo wengi kwenye page yake. Comment za Kiswahili ni nyingi sana. Comment za Kiswahili ni nyingi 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 sana, ambapo huyu hapa tu akaja akasema kwamba chuma cha boss, hicho ndo chuma cha boss. Huyu akaja akasema huyu dada anawajua wabongo vizuri kweli, ajiandae kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba why kila mmoja anatakiwa ajiandae akija Tanzania. Eti kwa nini kila mmoja jamani, mnamuandaa anatakiwa eti ajiandae kwa sababu anaolewa na Mtanzania. Huyu akaja akasema hebu tuulizane hapa. Huyu akaja akasema tuulizane, mimi na wewe, kwa nini Watanzania wanakuwa ni wagomvi wapenda shai? Huyu akaja akasema sema lipo kama bondia hivi, alafu hilo domo sasa. Do, huyu nadhani ni shabiki wa Zari Boss Lady. Hawa ndo wanao kuja hapa na kumwambia maneno ya shombo Fantana, eti sema lipo kama libondia, anasema alafu na hilo domo sasa, kwa sababu kwamba mbona na wewe ni mbaya tu. Huyu akaja akasema sio mbaya, mwambie yeye ni libaya, yani libaya kabisa, amwache Fantana wetu, kwa sababu kwamba wewe mwenyewe ni mbaya kwanza, mbovu. Huyu akaja akasema kwamba go learn some English, ndo uje hapa uanze kuongea vitu vyako vya kipumbavu on social media. Anasema unakaa mjinga zaidi. Huyu akaja akasema kwamba kabisa anaonekana wana hasira sana na huyu mdada, kwa sababu kwamba wivu tu mdada, wivu tu na mdada wa watu. We sura yako kama uji wa mchele hiyo unaweza ukalinganisha na Fantana. Yakaja akasema kwamba jiupgrade kwanza wewe mwenyewe na ujifunze lugha ya Kiingereza ndo uje hapo uandike komenti zako za kijinga. Huyu akaja akasema sio kwa sura yako hiyo, alafu unamsema mwenzio, kwa sababu kwamba ndo maana uwezi nikuta na body shame watu. Anasema hapa kwamba uwezi nikuta na body shame watu hapa. Anasema ila I'm way better than you madam, get a life. Sasa kwamba sikia vibaya na huko sema umempasha Zari wenu alivyo. Kwamba sikia vibaya na huko sema amempasha Zari wenu vilivyo. Yakaja akasema kwamba fashion ya nini sasa hii lips kuwa kubwa inatengenezwa hivyo, hebu acha ushamba. Watu wengi wanapenda siku hizi watu wawe na lips denda kama ya Fantana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema please can we see how you look naturally without any makeup, filter, photoshoot na kila kitu. Anasema I want to check something. Do, watu wanamwambia Fantana kwamba please we wanted to see you naturally how you look. Mwingine pia akaja akasema pia Shwankijeli akaja akaweka emoji ya moto, Fantana akamjibu akamwambia I love you. Mwingine pia akaja akasema kiboko yake Zari the Boss Lady. Huyu akaja akasema pia kwamba wapi tusubiri afikishe kwamba tusubiri afikishe miaka 42 ndo aje abishane na Zari the Boss Lady. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Anasemaje huyo? Anasema kwamba sasa huyu ndo Sanka Dumela Dumela mwenyewe. Huyu akaja akasema unapenda ushahidi wewe. Mwingine pia akaja akasema shemeji kama shemeji, tunakupenda sana. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba bode yake kama Megan the Stallion au Stefflon Don. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba the main character. Unaona bwana, the main character, manake huyo ndo kiongozi mkuu. Huyu akaja Fantana akaja akamjibu kumwambia kwamba as always. Akaja akasema wewe umeona kwenye kwamba wewe kwamba umeona kwenye ile zile kiki zao za mchongo. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema Fantana, hebu tuambie bwana kwamba yule mtu ni muongo kwa sababu Zari Boss Lady anataka kukumeza wewe. Manake huyu hapa anasema kwamba hebu tuambie kuwa Diamond Platnumz ni muongo bwana, hatoki na wewe kimapenzi na nini, kwa sababu Zari anataka kukumeza wewe. Lakini Fantana akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba Imawo anasema kwamba kila kitu kipo on internet. Anasema kwamba kila mtu anajua, so she can swallow me if she want, I don't care baby. So Fantana anasema kwamba kila kitu kipo kwenye internet na kila mtu anaona. Unaona bwana kwamba Diamond Platnumz natoka naye kimapenzi mimi. So Zari Boss Lady kama anataka kunimeza yeye animeze tu. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hii bongo hii jamani, wangapi imekuja kuangalia comments. Akaja akasema kwamba du ila domo aisee, alafu liuso lirefu. Anasema kwamba hata sioni shingo. Jamani.